Sikuelewi, naona unajichekesha chekesha.
Ya, sasa kuna ubaya gani?
Una amani gani unakaa kwenye nyumba ya watu unadaiwa kodi alafu unajichekesha tu, unajichekesha kama upo kwako vile.
Okay, iko hivi. Naomba uniongeze wiki zingine mbili na kuahidi kila kitu kitakuwa vizuri. Unajua kabisa mimi sio msumbufu katika kulipa kodi. Tafadhali nakuomba ndugu yangu.
Hivi uko serious na maisha kweli wewe? Yaani umekaa kwenye nyumba ya mtu alafu unajichekesha chekesha baada ya wiki mbili. Wewe vipi? Hebu hiyo simu. Alafu simu zenyewe haina hata mfuniko. Hii ni nzima kweli, unaishi nao vipi? Hii itasaidia kwenye upande wa nauli, siwezi kuja huku bure.
Hebu tulia basi. Huu utemi wa wapi bana? Hebu naomba simu yangu bana, na vitu gani hivi? Hebu acha mambo yako bana. Mimi nimekwambia pesa yako sitakupa wiki mbili jamani.
Sio utemi. Yaani mimi hata kuondoka na wewe ni rahisi sana. Ukiwa unadaiwa kuwa mpole, au sio? Nakwambia next time nikija nataka kodi yangu. Nje na hivyo nitaondoka na wewe. Fanya hivyo.
Karibu. Karibu.
Asante mama. Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo tu, habari za hapa?
Salama za nyumbani.
Za nyumbani ni kwema mama.
Karibu.
Mama, mimi naitwa Kamala.
Naitwa Kamala.
Kamala ni mwanao.
Mwanangu.
Ndio.
Karibu, nakusikiliza.
Nilikuwa na nia ya kumuoa Zawadi.
Kumuoa Zawadi.
Ndio. Lakini nadhani ningekuwa nishamaliza hadi process, ila Zawadi amekuwa akinisumbua sana. Kila nikimwambia hili swala anaingilia huku, anatokea huku. Kwa hiyo tumekuwa hatuelewani, hatukae tukaongea. Mimi kiukweli nampenda Zawadi, nampenda sana. Na nia yangu sio kumchezea, nia yangu ni kumuoa kweli. Na ndio maana nikasema ngoja tu nijitoe mwanga niende kwa wazazi wake nimwambie. Mama, mimi nampenda Zawadi na akikubali niko tayari kumuoa.
Karibu.
Nashukuru mama, asante sana. Hichi kidogo kidogo kiwasukume siku mbili.
Asante, nashukuru sana.
Ndio.
Nashukuru.
Shukrani sana.
Karibu sana, nitaongea naye. Hata usiwaze.
Asante.
Hayo yameisha.
Asante sana.
Nitayamaliza mwenyewe.
Asante.
Mimi na yeye tutaongea.
Asante sana.
Sawa.
Haya, kwaheri mama.
Haya, asante sana.
Kama bahati sandakalawe nimeipata kwako baby, usinichukulie poa, I'm addicted to you baby. Mi mti mwema nipigwe mawe sababu yako baby, wapinzani wananichora hata mimi naona umenipata, nimekwisha, hakuna.
Samahani, nahisi kama nimekusumbua, si ulikuwa umelala?
No, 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 no. Hujanisumbua. Nilikuwa na kazi nafanya. Karibu.
Mimi kuna kitu nataka kuongea na wewe. Kama utanipa nafasi please.
Karibu, uwanja ni wako.
Okay, asante. Kuna kitu nimeshindwa kujizuia moyoni mwangu. Toka mara kwanza na kuona. Nimejaribu kujizuia lakini inashindikana. Nakupenda.
Unawezaje kumpenda maskini, mtu ambaye hana pesa? Unacheki, wakati mwingine mavazi yangu yenyewe haina moja. Sio hilo tu, kuna wakati mwingine hata milo mitatu yenyewe tu inanishinda. Mimi nahisi itakuwa mzigo sana kwako.
Kwani unasema hivyo? Usiseme hivyo. Kwani unajikatia tamaa? Halafu mapenzi sio pesa wala mali. Na mali na pesa vinatafutwa, Madam tuna nguvu, tuna mikono na miguu, basi naamini tutatafuta na kila kitu kitakuwa sawa. Nakupenda please, naomba unielewe.
Umenifurahisha sana kwa kweli, umeifanya siku yangu imekuwa nzuri kwa sababu sikutegemea. Naona kama bado miujiza hivi. Anyway, iko hivyo. Dadangu, mimi ninakujua vizuri, mara nyingi nimekuwa nikikuona hapa mtaani. Kwa asante kwa kunipenda, naheshimu sana ambacho umekielezea kwangu, lakini nipe muda ili niweze kutafakari vizuri, kwa sababu nahitaji muda. Sijui umenielewa. Asante, nakutakia siku njema.
Sawa, lakini nakupenda ukweli, sio utani. Naomba unifikirie.
Okay, asante.
Bahati sandakalawe nimeipata kwako baby, usinichukulie poa, I'm addicted to you baby.
Ah, shoga yangu karibu.
Asante shoga yangu.
Vipi za huko tokako?
Za huko nzuri. We dada kiboko.
Nini tena?
Mwenzangu naona nyumba sasa hivi na waka waka.
Sasa si kawaida tu.
Mwenzangu. Yaani hapa mtaani wakisema kwamba wapigishe sensa ya watu na majumba, wewe dada unachukua namba hii, namba moja. Niamini mimi nakwambia.
Hebu achana na mambo hayo kwanza, nipe ubuyu wa huko Swahilini maana sijatokeza muda mrefu.
Nimekuja hapa shoga yangu na mambo yangu mengi tu. Ya kwanza kijola, vijola vimetoka.
We maua mapya we yale yale.
Maua mapya. Wewe vipi maua yale yale ubongo? Maua mapya sasa hivi kijola kipo mwemwele 6,500.
Shoga yangu hapo pambe umenipata. Vipi tunavaa sare?
Sale mimi wewe na Aisha.
Hayo ndo maneno sasa.
Ndio unipe.
Hilo ndo nakupa mimi na wewe tena.
Shoga yangu. Acha sasa. Ninaombea mzito.
Hey. Oh, ndo nilikuwa nautaka sasa hivi.
Sasa kabla sijakupa umbea, nataka kwanza maji. Shoga na nishushe ili joto pressure.
Mwana, mletee mgeni maji ya kunywa.
Dada. Mwana. Dada wa kazi.
Sasa wewe mimi bila mfanyakazi naishije? Maisha yangu yenyewe unayajua kutwa Uswahili na watoto namwachia nani?
Wewe hapa mtaani. We dada. Njoo. Hivi we dada. Haya mimi naye mkubwa nani? Kichwa usinisalimie kitu gani? Shikamoo unapiga goti. Wewe vipi umemtoa wapi huyu?
Shikamoo.
Shika kama ni adabu. Aniinukie mimi. Na uende uko jikoni. Yaani si usikae mbali mbali, kaa karibu karibu. Muda wote sote tunakuita, tena nakuita mimi hapa, umenisikia wewe? Haya, potea. Wewe vipi wewe wapi umemtoa wapi? Sema shoga yangu umeendelea wewe na mambo ya mwana maji mwana. Wewe dada.
Yaani shoga yangu hujataga mambo yako. Yule binti ni muoga. Yaani hivi ulivyomwambia, akienda huko jikoni, ukimuita tena, sijui kama hajajikojolea.
Na ndo atajua. Hapa mimi scout, sie muoga. Nitakuwa nakuja namtuma, namtuma, namtuma mpaka atakoma.
Mwacha na mimi nipe huo umbea ndo naotaka. Sasa.
Nataka umbea. Kwanza kaa vizuri, mkao wa kupokea. Sio unakaa hapo kaa nini? Kaa mkao wa kupokea.
Haya, nipe huo umbea sasa ndo naosubiri.
Sasa shoga yangu, si unampata Tanda kijana bonge mchafu kuoga.
Tanda huyo huyo.
Tanda huyu ndio. Hana adabu hata kidogo. Hana adabu.
Kafanya nini tena kijana wa watu? Mbona kijana wa watu mpole vile?
Sasa unaona wewe ukishaanza kutetea. Mimi nakumbuka kaka hana adabu na ana bahati nzuri ningemtia vibonge kwa na uwezo yule. Na uchafu wake.
Hamna, sio kutetea, lakini yule kijana sijawahi kumuona kwenye makundi, sijai kumkuta na kundi lolote. Anaga makuna mtu, sio kama vijana hapa mtaani unakuta wamekaa vigengeni, mara wanacheza drafti, mara wanavuta bangi, wanafanyaje, lakini huwezi kumkuta.
Sasa kwa taarifa yako, yule kaka amenitongoza mara hizi mara mbili na zote nimemkataa.
Kama ulikuwa hujui.
Yaani nilikuwa nakusubiri hapo hapo uniambie tu. Nimemkubalia, ningekushushua. Yaani ningekushushua tena, sio kukushushua tu, ningeenda kukutangaza hadi kule kijiweni kwetu. Yule mkaka akienda mbele kama anarudi nyuma, akienda nyuma kama anarudi, kama anaenda mbele. Haeleweki. Hajulikani kushoto wapi wala kulia wapi. Ndala zenyewe za kushoto. Nguo anazo hizo toka nimehamia hapa Uswahilini. Yule kaka namuona nguo ndo zile zile. Kula yake yenyewe nasikiaga anaendaga kwa mama ntilie, anakula makoko, anaomba makoko kula, anaosha vyombo. Haya niambie, hiyo ndio tembee naye.
Sasa mimi nampeleka wapi shoga? Hata wangenicheka.
Yaani shoga yangu.
Hai.
Yaani shoga yangu bora hata ulivyomkata, maana ungedhalilika. Mpaka ungedhalilika tena. Yaani sasa mimi nakwambia je, ngoja nikwambie dawa. Kwa kuwa sio mara ya kwanza. Siku nyingine ukikutana naye, mvutie kwenye halaiki ya watu. Umpe vile vitu vyetu. Si unaelewa?
Eti.
Mchambe, mchambe tena umchambe kweli, mchane, yani mchane tena mpaka umchane. Maana mwanaume ukimzaisha mbele za watu hakufati tena, amini maneno yangu.
Halo. Hey, mambo. Poa, niambie. Hamna. Nilikuwa hapo tu maeneo ya nyumbani. Sema karibia hivi hapa nitatoka sio muda. Ah, hem subiri kidogo. Subiri kidogo nakurudia. Samahani lakini.
Nimekuwa nikikuona ukipita sana maeneo haya, lakini kusema ukweli bila kupepesa macho, moyo wangu umekuwa mzito sana kueleza hisia zangu kwako.
Karibu.
Nakupenda sana, nakuhitaji kwenye moyo wangu. Ukiniweka kwenye vigezo vya watu ambao wana pesa, mimi ninakuhakikishia nitakuwa wa mwisho. Lakini ukiniweka kwenye vigezo vya watu ambao wana upendo au wana mapenzi ya dhati, na kuhakikishia nitapata namba moja. Unajua kwa nini? Kwa sababu moyo wangu unakupenda, kwa sababu moyo wangu unakuhitaji. Nitajiona mwenye bahati sana kama siku moja nikiwa na wewe. Tafadhali nikaribishe kwenye moyo wako. Moyo wangu unakupenda sana, nakuhitaji sana. Tafadhali nakuomba.
Huu muda unaopoteza hapa ungetumia kutafuta pesa. Mimi siwezi kuwa na maskini kama wewe, hata kwa bahati mbaya.
Unahisi labda maskini hawezi kuwa tajiri siku moja, ama hawezi kuwa na pesa?
Anaweza akapata pesa, lakini mimi siwezi kubeti kumsubiri mtu ambaye sijui atapata pesa lini. Je, akifa au kama ameandikiwa maskini siku zote, mimi nitajuaje? Kaka, kwa muonekano wako tu unaonekana hata siku moja hautakuja kupata pesa. Acha kujifariji, mwanaume ninayemhitaji hawezi kuwa kama wewe.
Nimekuelewa na kutakia mchana mwema.
Tafuta pesa. Mchana mwema unanisaidia nini mimi? Kwanza hata sidhani kwamba hata maombi yako yanafika kwa Mungu. Ondoka zako.
Kweli yupo mwenye roho mbaya kukushinda, maana mi sijaona duniani.